Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kuweza kuipata Ramadhani, kisha kutuwafikia kuiweza kuipata Jumaa ya kwanza ndani ya Ramadhani, kwa sababu fil haqiqa wote ambao kwamba waliwahi Ramadhani iliyopita, mwaka uliopita, hakuna mmoja wao ambaye kwamba alikuwa ajihadithia nafsi yake kwamba huenda akaikosa Ramadhani hii ambao kwamba mimi na wewe tumewafikiwa ndani yake kuwepo. Wengi katika ndugu zetu wamefariki baina ya Ramadhani ile na Ramadhani hii, na hawakuwa wanatarajia, hazikuwa katika mahesabu zao kwamba next Ramadhan sitaiwahi. Kama vile mimi na wewe sasa hii hatuwazi kwamba next Ramadhan sitaiwahi. Kila mmoja yuko ndani ya Ramadhani sasa hii akitaraji kwamba bado kuna Ramadhani nyingine kadhaa ataziwahi, lakini wama ta'lamu nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, nafsi haijui keshoke itapata nini, itachuma nini, wala haijui itafariki juu ya ardhi gani. Anayemiliki nafsi zetu ni Allah jalla jalaluhu, na yeye ndio katupatia mimi na wewe fursa ya kuiwahi Ramadhani kama hii, na si mchezo, bali zaidi kwamba kando walofariki Rajab, Shaaban, sasa hivi leo, jana tunasikia vifo kila kukicha. Ukifungua mtandao tu leo asubuhi nafungua mtandao, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya kwanza, nashuka pili chini napata ya pili, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya tatu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, msichana mdogo 20 years nadhani itakuwa takriban. Mimi na wewe ambao kwamba tumekaa murtahil bal, Mola katuneemesha, tupiga mahesabu kwamba bado ni vijana, bado ni watoto, bado hatujawazeeka, kwa hivyo bado tutaishi miaka mingine mengi. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhuishe katika taa na atufishe katika taa na aturuzuku husnul khatima ikifika wakati wetu, na warahamu wote ambao kwamba walitangulia mbele za haki.